Naitwa Mwalimu James Msengi, ni afisa elimu kilimo na ufugaji wilaya ya Rufiji, na nina miaka 56 sasa hivi na niko kazini naendelea. Kwa ufupi tu ni kwamba Tatu Mzuka nimeanza kucheza ni muda mrefu, sikumbuki nimeanza lini, lakini kwa ujumla nimecheza katika mchezo huu wakati fulani naweza kuwa naongeza dau, wakati mwingine ninakwenda katika mita 500 ile ile, lakini nimecheza kwa vipindi hivyo ambavyo nimezungumza kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Tatu Mzuka ilikuwa ni kama mchumba ambaye nilikuwa namtaka sana nimuoe, lakini hatimaye sasa hivi nimempata, na ndio maana leo niko mbele yenu nashuhudia kwamba kweli Tatu Mzuka ni mchezo ni ambao unaleta manufaa kama ambayo sasa hivi mimi nimeyapata. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba bado watu wajitahidi wacheze mchezo huu, na hatimaye ipo siku wanapata nao pia bahati kama ilivyobahatika mimi siku ya leo. Matarajio yangu fedha hii kwa sababu imekuja ghafla kwangu, lazima kwanza nikae nitulize mawazo, alafu then nipange nitakavyoitumia. Lakini na malengo mazuri ambayo nimeshajiwekea kabla ya hela hii, ambayo naweza nikasema kwamba yalikuwepo katika meza. Lakini kama imekuja hivi basi itabidi kwanza nitulie pamoja na mawazo hayo ambayo nilikuwa nayo awali, basi nitakwenda kutekeleza hayo ambayo nilikuwa nayo. Mawazo na vijana wangu kwanza elimu, wasome vijana. Na wengine mahali pa malazi, yani nyumba ambayo nategemea nayo pia, sababu zitakazobakia nadhani ni kuwekeza katika hisa, za nikaipata hiyo hisa kwa ushauri ambao naweza nikapata kwa ambao wanajua mambo hayo ya hisa, basi nikawekeza katika utaratibu huu. Familia, bahati nzuri siku ile nilipopigiwa simu nilikuwa naelekea kitandani. Na nilipopigiwa simu kaambiwa kwamba hebu kaa, weka simu yako wazi tuongee, mimi fulani ambaye kidogo jina limesha nitoka, ambaye ali-introduce kwangu. Kwa hiyo baada ya kuniambia kwamba weka simu wazi tuongee Tatu Mzuka, basi nikawa kweli ni wazi na mimi nikakaa vizuri kaka kwenye TV nikawa naongea. Kwa hiyo familia ilikuwepo pale, of course ilikuwa nje, nilikuwa pale ndani sebuleni naongea. Baada ya kupata huo ujumbe kwenye simu. Hatimaye mwanangu yule wa mwisho ndio anapita pale, anaona kama naongea face kwa face na TV live siku zile. Basi akaambia familia kule nje, wa mama na mwenzake dada yake, akamwambia baba leo anaongea na watu Tatu Mzuka. Basi kwa kweli ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa ujumla. Ni furaha kubwa, wamefurahia sana. Na hata siku ile tu kama vile wameshindwa hata kulala. Na jambo ambalo la mshtuko kidogo, unajua lazima kuwe na mfadhaiko fulani ndani ya familia. Lakini kwa kweli kwa ujumla wamefurahia sana.
Tunamshukuru Mungu kwa kushinda Tatu Mzuka. Hatukutarajia, ilikuwa ni kama ajabu kidogo tulivyosikia kwamba tumeshinda. Tunamshukuru Mungu kwa kupata pesa hizo, zitatusaidia katika ujenzi wa nyumba na katika kuendeleza watoto wetu wanaosoma na katika mipango mingine mbalimbali. Kwa kweli ilikuwa ni furaha, hatukutegemea, hatukutarajia. Tulimshukuru Mungu sana, tulifurahi mno. Tunawashukuru Tatu Mzuka, Mungu awabariki, muendelee kuchezesha na wengine waweze kushinda.
Naomba kukupongeza sana ndugu yangu James Msengi, afisa elimu yetu wa kilimo na ufugaji wilayani Rufiji, kwa mafanikio na bahati hii kubwa ulioipata ya kuwa mshindi wa mchezo huu wa Tatu Mzuka. Hongera sana. La pili, nataka kuchukua nafasi hii kuwaambia Watanzania popote walipo kwamba Tatu Mzuka Ni mchezo ulio wa ukweli. Kama kuna dhana kwamba Tatu Mzuka kwa maneno ya mitaani kwamba ni fix, tuyabadilishe sasa. Na ushahidi ni huu ambao mtumishi mwenzetu kwa muda mrefu alikuwa akicheza, lakini safari hii amefanikiwa kushinda. Tatu Mzuka ni moja ya michezo ya kubahatisha inayotambuliwa na Gaming Board ya Tanzania, yani michezo ya kubahatisha. Kwa hiyo Watanzania waelewe hivyo, kuna ukweli na uhalali. Ukweli tulioelezwa na mwenzetu hapa kwamba amekuwa akicheza kwa muda mrefu, na juzi Jumapili majira ya saa 3 bila kutarajia anapigiwa simu kwamba ameshinda, lakini akiunganishwa na mwenzake wawili, ni dhahiri kwamba jambo hili ni halisia na linaendelea kuwepo. Kwa hiyo Watanzania msiwe na wasiwasi, tumieni nafasi hii, wale wenye mnaopenda muendelee, mnaocheza muendelee kucheza. Iko siku Mungu atawabariki kama alivyobarikiwa ndugu yetu Msengi hapa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.